Okay, swala la tatu ilikuwa ni kwamba je, hili gari ni zuri? Na ninavyoongea uzuri, je, ni kwamba mimi hili gari ya Belshaw nikiwa na kibunda sasa hivi naweza nikaenda nikanunua hili gari? And tunapoongelea uzuri wa kitu lazima tuongelee na ubaya wa kitu ili tuweze kupima. Sawa, tumeshajua kwamba hili gari lina performance nzuri, yes. Sawa, umeona, tumeshajua hili gari inakuja na four wheel drive system, that means huwezi ukakwama sehemu ambazo gari kama Harrier au I don't know, RAV4 inaweza kukwama, wewe huwezi kukwama. That's good. Si ndio? Tumejua ndani ina space kubwa, it's good. Tumejua ina build quality nzuri. Hivyo ndio vitu vizuri vya hii gari ambavyo tumejua, si ndio? Pia hata kwenye consumption wise, consumption yake sio mbaya sana. Mfano kama sasa hivi ukiangalia hapo usema tuna average kilomita 7.8 per liter. That is terrible. Lakini kumbuka hii ni average. Inawezekana ndugu yetu kwa alikotoka alikuwa anakimbia sana. Umeona? Sasa hizo factors zote ambazo tumezijadili hapo ni katika uzuri wa jambo. Sasa tunatakiwa pia tuangalie on the other side, ubaya wake ile gari ni nini? Ni vitu gani ambavyo kiukweli vinaweza kuwa vibaya kwenye ile gari? Sawa? Imagine unaambiwa utafute mabaya ya ex wako, alafu bado unampenda yule ex wako. Unapata wakati mgumu sana kuelezea situation hiyo. Like, so ubaya wake ni nini? Maybe kama mtu ambaye unakimbia sana na hii gari ambayo haina turbo, utakuja kunotice kitu kama ukifika spidi 140, sawa, eh? Kataanza kula sana mafuta. Yeah. And sababu ya gearbox ni ndogo, gearbox ina gear 4. Kwa hiyo inaweza kaa ni turn off kwa watu ambao wanapenda kukimbia, kwamba au ukifika spidi 140 inaanza kubugia mafuta sana. Lakini pia kuna versions zingine ambazo zina gearbox yenye gear 5, lakini hii ambayo tuko nayo in particular ina gear 4. So hiyo inaweza kaa ikawa irritating kwa watu ambao wanapenda kukimbia. Overall hii gari ni nzuri, yani to be fair, yani lina haki ya kuwa kwenye top selling vehicle, sio utani. Mimi ningenunua, lakini ningenunua yenye turbo. Ningenunua yenye turbo. Na ni kwa sababu ni mimi hapa. Na labda changamoto nyingine labda niseme tena nyambo hii sasa ni 50-50. Ni kwamba hii gari zinakuwa zina tatizo la steering rack. Steering rack ambayo inakuja na hizi gari ni ya umeme, sio hydraulic. Sasa the problem ya steering rack za umeme ni kwamba kwenye mazingira yetu sisi barabara ni mbaya, sawa, ama corrugation, mashimo mashimo nini, inakuwa haitaki. Kwa hiyo ile mota inakufa. Ile mota ikifa inapoteza ile damping force yake. Kwa hiyo inaanza fine, steering inaanza kugonga, na kwa ukipita kwenye mashimo unasikia kuku, inakuwa inagonga gonga sana. Umeona? Unlike kwenye Subaru za turbo ambazo zinakuwa zinakuja na ile steering rack ya hydraulic. Kwa hiyo unakuwa huwezi fine, unakuwa huwezi ku experience hiyo fault ya kubadilisha steering rack. Na steering rack yake ni bei. Umeona? Lakini sasa hiyo hapo ni kwamba ina sio Subaru zote inatokea hicho kitu, lakini kwa nyingi ambazo zimeshakaa Tanzania hapa muda mrefu lazima zitapata hiyo fault eventually ya steering rack kwanza kugonga. Ambao kama unaipenda sana gari yako unaweza ukafanya swap ukaweka steering rack ya hydraulic ambayo ipo kwenye Subaru Forester yenye turbo sasa. Ukaiweka huko fresh. Ikakaa. Lakini sasa the reason mimi nitachukua turbo ni kwa sababu ina offer better performance kidogo compare na ambayo haina turbo. Na mimi napenda performance. Yeah. Oh. Lakini ni gari nzuri, yani all quite frankly ni gari nzuri, yani sio gari mbaya. Yani huwezi ukasimama sasa hivi ukasema eti Subaru Forester gari ya ovyo sana, au sijui gari ya kishenzi, sijui hii inasumbua. Ah, no, hapana. That's sio kweli, sio sahihi. Ni gari vizuri. Na Kama kuna mtu ambaye amefall victim wa kusema kwamba Subaru Forester zinakimbia, basi ni kwa sababu ya ujinga wake mwenyewe, ndio maana imemweka kwenye hiyo position ya kwamba unaanza kuona nyingine, kwa sababu kiukweli ukifanya ujinga kweli gari itakukanda, yaani sio utani yani. Itakukanda. Maana hata kama una V8 maana unataka unichomekee. Lakini other than that it's a very good car. Ndani kuna comfort nzuri, sio comfortable sana kwa sababu again mnatakiwa mkumbuke kwamba philosophy ambayo imekuwa design kutengeneza Forester ni sportiness, so usitegemee kukutana na comfort sana kwenye sportiness. Yaani Subaru ambazo zimeanza kuwa more comfortable ni kuanzia SJ na SK ndo zimekuwa focused kwenye comfort oriented zaidi kuliko kwenye sportiness, lakini hizi hapa bado zipo kwenye sportiness. Ndio maana unaona hata yeah, wheelbase ni ndogo kidogo, ndani kulivyo kila kitu kimekaa kuhakikisha kwamba minimalistic, wanasema ile kwamba hakuna mambo mengi yani. Unataka AC, AC hiyo hapo, unataka sijui kuwasha double hazard hiyo hapo, umeona easy. Sio unataka sijui kufanya nini hicho hapo, yani hautafuti vitu yani. Ukitaka comfort kwenye level ya SUV kama SH ambayo ina compete na SH, at least labda uende kwenye gari kama Mitsubishi Outlander, umeona ina offer better comfort na luxury stuff kuliko Forester. Lakini unataka sportiness, unataka practicality and performance, njoo huku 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 kwenye Forester, ndo unyama upo. So swali ambalo tulikuwa tumejiuliza ni kwamba kwa nini Watanzania wengi wanapenda kununua hii gari, kwa nini ipo kwenye top selling? Na hilo swali tumelijibu, tukajua, tukajaribu kujua kwamba na je, hili gari ni zuri? Tumejua. Tumetaka kujua kwamba hii gari ina make sense kwa nalo Bongo, tumejua. Sasa kilichobaki ni wewe sasa hivi ujitafute sasa, kama umevutiwa na hili gari fanya maamuzi, and make no mistake, kama gari yako very safe. Yani imagine hapa nimekaa na airbag moja, sawa, mbili upande wa abiria, sawa, kwenye kiti hapa, hiki kiti ambacho nimekaa huku pembeni huku kuna airbags huku pembeni ya siti, umeona kuna airbags kwa, na ni kwa sababu hizi gari ni ya mwaka 2011, 12, kwa at least safety features zimekuwa considered sana kwenye hii miaka. Lakini other than that, yeah, I guess kama mnaendelea kupenda kuenjoy content yetu, mnaweza mka download application ya Cassandra, mkajifunza vitu viwili vitatu kuhusu magari. And kuna feature ambayo tunataka tuwawekee kwenye app ya Cassandra ambayo I think itakuwa ni quite useful kwa wapenzi wa magari, na mtaiona hivi karibuni inahusu nini hiyo feature. Lakini tunashukuru sana kwa cooperation ambayo mnaendelea kutupa, feedback ambazo mnatupa, tunaendelea kuzifanyia kazi zingine. We thank you for your support. Na yes, thank you for your support, na pia kwa wadau ambao mnapenda kutalii na kusafiri, tumeshawaletea ile package mlikuwa mnaitaka. Sasa watu mlikuwa mnaulizia kuhusu off route, nao na yenyewe ndio muda mzuri sana sasa, kwa sababu tumeshatoa package zote zipo na tumeshawaambia safari ni mwezi wa 6 tarehe 18. Kama mtu, ngoja nizi rephrase package za off route, sawa, kwa sababu kulikuwa kuna confusion kidogo. Package ziko za aina kama 4 hivi, sawa. Kuna package ya siku 2, sawa, ambapo utasafiri na sisi siku 2, ambazo hizo siku 2 tunaweza tutagharamia kila kitu kuanzia chakula, maradhi, vinywaji, bata zote, yani sisi tutalipia. Kwa unaweza ka opt siku 2, au unaweza ka opt kusafiri na sisi siku 4, sawa, au ka opt kusafiri na sisi siku 10. Kwa hiyo hiyo ni wewe. Lakini pia kuna watu wengine ambao wanakuja na vitu vyao wenyewe, wanakuja na camping gear zao, wanakuja na misosi yao na nini. Kwa wao watalipa tu participation fee, niseme inaitwa, si ndio? Fee ya kushiriki kwa ajili ya kucover expenses kama emergency, mambo ya medical emergency, breakdowns zinaweza kutokea huko, pamoja na security in general. Kwa hiyo sababu kitu ambacho watu hamjui ni kwamba tunapokuwa tunasafiri kwenye safari tunakuwa tunaingia porini kinyama, sio utani, yani porini porini kweli, yani sehemu ambayo unaweza ukatembea kilomita karibu hata 30 hujakutana na mtu yoyote. Kwa hiyo anything can happen huko porini. Kwa yeah, it's an experience. Kwa hiyo kama unapenda kufanya hizo safari au unajua mtu anapenda kufanya hizo safari, Mwambie window imeshakuwa open sasa hivi na a follow page of fruit for more information. Other than that, cheers.